Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo mawasiliano. Taangalia vyombo mbalimbali vya mawasiliano ikiwemo redio na runinga. Kuna vyombo mbalimbali vya mawasiliano kama vile simu, magazeti, ngoma, runinga na redio na vingine vingi ambavyo sijaweza kuvitaja hapa. Tukianza na redio, tunasema kwamba redio ni kifaa kinachodaka mawimbi ya sumaku umeme kutoka katika kituo yanaporushwa. Mawimbi hayo hubadilishwa kuwa sauti ambayo tunasikia. Kwamba redio ni kifaa kinachodaka mawimbi ya sumaku umeme kutoka katika kituo yanaporushwa na baadaye kubadilishwa na kuweza kuwa katika mfumo wa sauti ambao watu husikiliza. Kwa hiyo baada sauti ambayo kutoka kwenye redio ni inatoka baada ya kuwa imeshabadilishwa kutoka katika mawimbi na kuwa katika sauti ambao watu husikiliza taarifa mbalimbali. Hii hapo ni mfano wa redio kama tunaona katika picha yetu hapo juu. Hiyo ni redio ambayo inaelezea mfano redio ambayo inaelezea sehemu mbalimbali za redio. Tutaangalia pia namna ya kuweza kutunza redio. Ni namna gani tutataka kutunza redio? Tunasema kwamba ili uweze kutumia redio kwa usahihi ni muhimu kufahamu sehemu muhimu za redio. Sehemu hizo ni spika, kitufe cha kuwashia na kitufe cha kutafutia stesheni. Sehemu nyingine ni sehemu ya kuwekea betri, sehemu ya kuchomeka waya wa umeme na mshikio. Aidha, redio huwa na antena ya kudaka mawimbi ya sumaku umeme. Na kwamba kuna aina mbalimbali za redio, mfano redio ambazo hutumia betri na pia redio ambazo hutumia umeme. Redio ambazo hutumia umeme ndio ambazo huwa na nyaya au waya ambao huchomeka katika soketi ya umeme ili kuweza kusaidia redio ile kuweza kutoa sauti, kuweza kusikika vizuri. Pia tunaona kwamba kuna antena katika redio. Antena husaidia katika kunasa mawimbi ya sumaku umeme na kuweza kusaidia redio hiyo kuweza kusikika vizuri bila kuwa na chenga chenga. Pia tunaona kwamba kuna betri. Betri pia katika redio ambazo hutumia betri inasaidia kuweza kuipa redio kuweza kufanya kazi na kuweza kusikika vizuri. Pia tunasema kwamba kingine ni sehemu ya kuchomeka waya na umeme. Aidha, redio huwa na antena na sehemu ya kutafutia stesheni. Hiyo ni sehemu ambayo inasaidia kuweza kubadilisha stesheni moja kwenda stesheni nyingine. Ili kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuwasha redio au namna ya kuweza kutunza redio, tunaomba mahitaji ambayo tuna redio, meza, socket na au betri. Hatua hizo ni: moja, kuweka betri kwenye redio au chomeka redio kwenye socket ya umeme ili redio ipate nishati. Hatua ya kwanza utakao kutumia ili kuweza kuwasha redio yako, moja, unaambiwa kwamba weka betri kwenye redio au chomeka redio kwenye socket ya umeme ili iweze kupata nishati. Redio ambayo tunaweza kutumia katika socket ili iweze kupata nishati ni redio ambazo hutumia nguvu ya umeme, na ambazo tunaweza kuwekea betri na ambazo hutumia betri ili kuweza kupata nishati. Hatua ya pili tunasema kwamba washa redio kwa kutumia kitufe cha kuwashia. Hatua ya pili ni kuweza kuwasha redio kwa kutumia kitufe cha kuwashia. Na tatu tunasema kwamba tafuta stesheni kwa kuweka masafa tofauti, kisha simamisha kwenye masafa unayohitaji. Kama utatumia remote, bonyeza kitufe cha kutafutia stesheni. Hatua nyingine tunasema kwamba tafuta stesheni kwa kuweka masafa tofauti tofauti, kisha utaweka stesheni ambayo unataka kusikiliza. Kama unatumia remote, utaweza kutumia kutafuta stesheni ambao unataka kusikiliza kwa muda huo. Hatua nyingine inasema kwamba punguza au ongeza sauti kulingana na mahitaji. Hatua ya nne, baada ya kuwa umeshawasha, utakuweza kutafuta stesheni katika redio yako. Hatua ya nne ni kuweza kupunguza au kuongeza sauti kulingana na mahitaji yako. Tunajua kwamba kuna wengine ambao hupendelea kelele na wengine ambao hawapendelei kelele. Kwa hiyo tunaweza kuweka sauti kulingana na mahitaji yako, kama unataka kuongeza sauti au kuweza kupunguza Sauti. Hatua nyingine tunasema kwamba anza kusikiliza redio. Baada ya kuwa umesha washa redio yako, utakuweza kutafuta stesheni na baadaye kuweza kuongeza sauti kwa mahitaji yako unayotaka ambayo unasema kwamba itakutosha mwenyewe kuweza kusikiliza vizuri. Anza kusikiliza redio yako, na hatua ya mwisho ni baada ya kusikiliza, zima redio kwa kubonyeza remote au kuzungusha kitufe cha kuzimia. Baada ya kuwa umeshamaliza kusikiliza redio yako, unashauriwa kuweza kuzima redio kwa kubonyeza remote au kuzungusha kitufe cha kuzimia redio yako. Hatua tunasema kwamba zima switch ya socket ukutani kama utatumia umeme. Pia kitu kingine, hatua ambayo ni ya mwisho kabisa, baada ya kuwa umeshazima redio yako kutumia kitufe cha kuzimia au remote, unatakiwa kuweza kuzima socket kwa redio zinazotumia nguvu ya umeme. Baada ya kuwa umeshazima kitufe chako au kutumia remote, utakiwa kuzima socket ili kuweza kuzuia nguvu ile ya umeme au nishati kuweza kuingia katika redio. Baada ya kuangalia hatua za kuweza kuwasha redio, na tutaangalia umuhimu wa redio. Je, redio ina umuhimu gani kwetu? Mmoja sema kwamba redio hutumika kufikisha habari za taarifa sehemu mbalimbali. Sema kwamba redio ni moja ya chombo ambacho husaidia kuweza kufikisha taarifa mbalimbali na katika sehemu tofauti tofauti kwa kuweza kusikiliza. Tunaona kwamba kwa redio utasikia sauti tu, haina uwezo wa kuweza kutoa picha na kufanya watu waweze kuangalia. Kwa hiyo inafikisha habari kwa njia ya sauti katika sehemu mbalimbali. Taarifa hizo tunazipata katika vipindi kama vile taarifa za habari, matangazo na hotuba za viongozi. Tunaona kwamba taarifa hizo tunaweza kupata kwa kupitia redio ni taarifa kama vile taarifa ya habari, matangazo au hotuba mbalimbali za viongozi. Kingine sema kwamba redio hutoa burudani kama vile mziki, michezo na maigizo kwa wasikilizaji. Pia tunaona kwamba umuhimu mwingine wa redio ni kwamba redio inasaidia kuweza kutoa burudani. Burudani ambayo hutolewa katika redio ni kama vile mziki, michezo mbalimbali na maigizo kwa wasikilizaji wanaokuwa wanasikiliza redio. Pia tunasema kwamba redio huelimisha jamii kupitia vipindi mbalimbali. Baadhi ya vipindi hivyo ni vipindi vya watoto, elimu ya afya na mazingira. Umuhimu mwingine wa redio ni kwamba tunasema kwamba redio huelimisha jamii na huweza kuelimisha jamii kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinaweza kutolewa katika redio. Mfano vipindi hivyo ni kama vipindi vya watoto na vipindi vya afya na mazingira. Kwa kutolewa katika redio inasaidia kuweza kuelimisha jamii na kuweza kuchukua hatua au kuweza kubuni mbinu za kuweza kuwasaidia katika kutunza mazingira katika jamii zao. Baada ya kuangalia umuhimu wa redio, moja kwa moja kuangalia kutunza redio, namna gani tutakao kutunza redio. Redio inapaswa kutunzwa vizuri ili idumu muda mrefu. Ni muhimu kuhakikisha haingii vumbi, maji wala unyevunyevu. Na kwamba tunapokuwa tunatunza redio, tunaweza kuhakikisha kwamba redio haipati vumbi, maji wala unyevunyevu ambao tunaweza kupelekea kuharibu redio hiyo. Tunapaswa kuwekwa mahali salama ili isidondoke, kwani inaweza kuharibika. Pia tunapokuwa tunatunza redio, tuhakikishe kwamba redio tumeweka sehemu salama ambayo haiwezi kudondoka na kuweza kuharibika, sehemu ambapo haitaweza kufikiwa na watoto wanapokuwa wanacheza, ambao kupelekea kuweza kuisukuma redio hiyo na kuweza kuiangusha na kuharibika. Na kwamba tunapaswa kuweka mahali salama ili isidondoke, kwani inaweza kuharibika. Aidha, inatupasa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, kutunza redio tunatakiwa tuzingatie mambo yafuatayo. Tunasema moja, kuweka redio sehemu safi na kavu, ifute vumbi mara kwa mara kwa kutumia kitambaa laini na kikavu. Tunasema kwamba hatua ya kwanza kuweza kutunza redio ni kuweza kuweka sehemu safi na kavu, isipate vumbi, ifutwe vumbi mara kwa mara kwa kutumia kitambaa kisafi na kavu. Kuzima redio na soketi ya umeme katika kama haitumiki. Hatua nyingine kuweza kutunza redio ni kuhakikisha kwamba baada ya kuwa umeshatumia redio yako unazima redio Au unazima soketi ya umeme ili kama redio haitumiki tena, ili kuweza kusaidia redio hile isiweze kupata hitilafu mbalimbali. Nyingine tunasema kwamba kama redio inatumia betri, ondoa betri kama haitumiki kwa muda mrefu. Betri zikikaa kwa muda mrefu zinaweza kuvuja na kusababisha kutu. Pia kwa redio zinazotumia betri, unashauriwa baada ya kuwa umeshatumia au baada ya betri kukaa muda mrefu katika redio, unashauriwa kuweza kuondoa zile betri ili zisiweze kupelekea kuvujia ndani ya redio na baadaye kusababisha kutu ambayo itapelekea kuweza kuharibu redio yako. Tena kwamba funika redio kwa kitambaa chepesi ili kuzuia vumbi lisiingie. Njia nyingine ya kuweza kutunza redio ni kuweza kufunika redio yako kutumia kitambaa chepesi ambacho kitaweza kuzuia vumbi lisiweze kuingia katika redio yako. Kusafisha redio. Namna gani za kusafisha redio yako? Nasema kwamba chukua kitambaa na kufuta vumbi taratibu katika sehemu mbalimbali za redio. Iweke sehemu salama inapoweza kufikiwa pindi unapohitaji kuitumia, na funika redio kwa kitambaa iwapo haitumiki. Hizo ni njia ambazo kutumia katika kusafisha redio yako. Kingine tuangalia njia nyingine ya mawasiliano ni kutumia runinga. Runinga tunaona kwamba runinga ni chombo kinachopokea mawimbi ya sumaku umeme na yanayobadilisha kupata picha na sauti. Runinga ina sehemu mbalimbali kama skrini, antena, spika na vitufe mbalimbali. Muundo wake hubadilika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Tunaona kwamba kumbe runinga ni chombo kinachopokea mawimbi ya sumaku umeme na kubadilisha kupata picha na sauti. Wakati tunaangalia runinga tunaona picha, vile vile tunasikia sauti kutoka katika zile picha ambazo tulikuwa tunaziona. Tofauti na redio ambazo redio zenyewe tunakuwa na uwezo wa kusikiliza sauti tu. Vile vile katika runinga kuna sehemu mbalimbali kama vile skrini ambayo inatumika kuonyesha picha, pia antena, speaker na vitufe mbalimbali ambavyo vinapatikana katika runinga. Pia tunaona kwamba runinga huweza kubadilika siku hadi siku kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mfano katika picha yetu hapa tunaona hapa ni aina za runinga. Kuna aina ya kwanza ambayo inatumia antena na aina ya pili ambayo yenyewe ni ya msaazo. Kwa kuna aina mbili hapa tunazoziona hapa za runinga kwenye picha yetu. Zipo runinga zenye umbo bapa, kielezo mchongoko kwa nyuma kama inavyoonekana. Namna ya kutumia runinga. Tunaona kwamba kuna aina mbili za runinga kama tunaona katika picha yetu, kuna bapa na yenye mchogoko. Baada ya hapo tutaangalia namna ya kuweza kutumia runinga. Tunaona kwamba utumiaji wa runinga unahitaji umakini na uangalifu. Kutumia runinga, mahitaji: kuna runinga, meza, soketi, kisimbuzi, remote, waya na antena au dishi. Hatua moja: chomeka waya wa antena au dishi kwenye kisimbuzi. Chomeka waya wa kisimbuzi kwenye runinga. Chomeka waya wa runinga na kisimbuzi kwenye soketi ya umeme. Washa runinga kisha subiri kwa muda mfupi. Tunaona kwamba ili kuweza kuwasha runinga yako, namna kutumia runinga yako, kwanza lazima uhakikishe kwamba umeweza kuchomeka waya wa kisimbuzi kuna moja kwenye TV, umeunganisha waya kutoka katika kisimbuzi kuelekea katika TV. Pia umeweza kuchomeka waya katika socket ambayo imeweza kuwezesha nishati kuweza kupita moja kwa moja kwenda katika runinga yako. Vile vile tumia remote kupata picha na sauti kwenye runinga. Nyingine sema kwamba endelea kubadilisha stesheni mpaka upate stesheni unayoitaka. Pia utatumia remote katika kubadilisha stesheni mbalimbali katika runinga yako ili kuweza kupata picha na sauti nzuri itakayosikika na itakayokutosha wewe. Angalia. Baada hapo tuangalia umuhimu wa runinga. Je, runinga ina umuhimu gani? Ndio kwamba kama ilivyo redio, runinga hutumika kutupatia habari na matangazo mbalimbali. Ukitumia redio unasikia sauti tu, lakini katika runinga unasikia sauti na kuona picha. Tunaona kwamba redio yenyewe tunapokuwa tunapata habari mbalimbali, tunapata habari kwa kutumia kwa kusikia sauti tu, lakini tunakuta habari tunakuwa tunapata habari katika runinga, tunakuwa tunaangalia picha vile vile kusikiliza sauti. Runinga pia sauti tu, lakini katika runinga unasikia sauti na kuona picha. Runinga pia hutoa burudani mbalimbali zikiwemo muziki, vichekesho, michezo na maigizo. Tunaona kwamba faida nyingine ya runinga kwamba inatoa burudani, kama vile katika redio. Redio pia tunaona inatoa burudani lakini kwa njia ya sauti, lakini katika runinga inatoa burudani kwa njia ya picha ambayo mtu anaweza kuona matendo mbalimbali yanayotokea katika burudani hiyo kwa kuangalia na pia kusikiliza sauti. Tunasema kwamba pia runinga hutumika pia kuelimisha jamii kupitia vipindi mbalimbali kama vile vipindi vya afya na mazingira. Pia tunaona kwamba runinga inasaidia pia katika kuelimisha jamii katika masuala mbalimbali, mfano katika masuala ambayo mtambuka, inaweza kuelimisha jamii kupitia sauti na picha, na hii inaweza kupelekea haiwezi kupelekea ubaguzi. Mtu ambaye hawezi kusikia huweza kuona vitendo kupitia picha, na ambaye hawezi kuona huweza kusikia sauti. Matangazo mbalimbali ya biashara hutolewa kupitia runinga. Kumbe runinga pia inasaidia katika kutoa matangazo mbalimbali, na pia tuangalia moja kwa moja ni madhara gani watoto wanapata watoto kwa kuangalia runinga bila usimamizi wa wazazi au walezi. Ni madhara gani yanaweza kupata watoto wanapokuwa wanaangalia runinga bila usimamizi wa wazazi au walezi? Tunasema kwamba runinga ni chombo kizuri kinachowezesha kuelimisha na kuburudisha. Hata hivyo, kisipotumiwa vizuri kinaweza kusababisha madhara kama vile kuathirika kitabia kutokana na kuangalia vipindi ambavyo haviendani na umri. Kwa mfano, watoto wanapokuwa wanaangalia runinga na kuweza kuangalia namna ambavyo watu wanajihusisha katika matendo mabaya kama vile uvutaji wa bangi na unywaji wa pombe, inaweza kupelekea mtoto yule kutaka naye kuweza kujaribu kile kitu ambacho ameweza kukiona kupitia runinga, ambacho kinaweza kupelekea madhara au kuweza kujenga tabia mbaya kwa mtoto huyo. Kwa hiyo tunasema kwamba kuathirika kimasomo kwa kutumia muda mwingi kuangalia runinga kuliko kujisomea. Pia tunaona kwamba majumbani kwetu tunaona watoto wengi wanapenda kuangalia runinga na kusahau kabisa kujisomea kwa nyumbani. Kwa hiyo hii pia inaweza kuwa athari mojawapo ambayo wanaweza kuipata watoto na kuweza kusahau hata kufanya kazi ambayo wanapewa na walimu wao pindi wafikapo nyumbani, kwa sababu wanakuwa busy kuangalia runinga. Pia kuiga mambo yanaonekana kwenye runinga ambayo hayaendani na utamaduni wetu. Pia watoto wanaweza kuiga mambo ambayo yanafanyika katika TV, ambapo kuna mtu anafanya kitendo fulani katika runinga yake na yeye anatamani kuweza kujaribu kile kitendo alichokiona. Baada hapo tunaangalia namna gani ya kuweza kutunza runinga. Tunasema kwamba kuweka runinga sehemu safi na kavu, futa vumbi mara kwa mara kwa kutumia kitambaa laini. Tunapokuwa tunaweka runinga sehemu safi na kavu, hii inasaidia runinga isiweze kupata unyevunyevu au maji ambayo kupelekea shoti katika runinga hiyo na kuweza kupelekea kuharibika. Pia tufute vumbi mara kwa mara kwa kutumia kitambaa laini. Kile kinasema kwamba weka runinga sehemu salama ili kuepuka kudondoka. Pia tuweke runinga sehemu salama na imara ambayo kuepuka kudondoka na kuweza kuharibika. Nyingine kwa zima runinga kama haitumiki, funika runinga kwa kitambaa chepesi ili kuzuia vumbi. Pia sema kwamba kama runinga yako haitumiki, izime na kisha funika kwa kitambaa laini ili kuzuia vumbi. Weka runinga sehemu yenye hewa. Weka runinga sehemu yenye hewa ya kutosha, kwani joto huifanya iharibike haraka. Tunaona kwamba tunapokuwa tunaangalia TV au runinga kwa muda mrefu, inapelekea runinga ile kuweza kuchemka. Kwa hiyo tunashauriwa kwa katika sehemu ambapo itaweza kupata hewa ambayo itaisaidia kuweza kupunguza ile joto. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia moja kwa moja zoezi letu kwa ufupi ambao tutahtimishia somo letu kwa siku ya leo, ambao swala tunasema kwamba taja sehemu tano za redio. Swala pili tunatuambia kwamba redio hutumia kifaa gani kupokea mawimbi ya sauti. Swala tatu tunasema kwamba kuna tofauti gani kati ya redio na runinga.
Swali la nne, taja vitu ambavyo vinaweza kuharibu redio na runinga. Na swali la tano ambalo la mwisho tunaambia kwamba ainisha vyanzo mbalimbali vya umeme vinavyoweza kutumika katika redio. Na kufikia hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo.
Purchase your tracks today.